Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Haya mambo bwana yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Na Diamond Platnumz bwana, siku ya jana niliweza kuletea story kwamba Zuchu kamblock kupitia akaunti yake ya Instagram. Zuchu aliweza kumpiga pini Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond yeye alikuwa hajamblock mwanadada Zuchu. Naona bwana kwake palikuwa ni fresh kabisa. Diamond watu akampongeza kwamba jamaa ameonyesha wanaume kwamba bwana hakimbili kimbili kublock mtu. Lakini cha kushangaza ni kwamba leo Diamond bwana kaamua kujibu naye mapigo, ameamua naye pia kumblock Zuchu. Ukipita kwa Diamond Platnumz pale ukasearch official Zuchu, hautaikuta pale, utakuta no users found. Manake ni kwamba Diamond Platnumz pia kamwanifollow mwanadada Zuchu kama ambavyo Zuchu aliweza kumwanifollow mwanadada aliweza kumwanifollow Diamond Platnumz siku ya jana. So leo ni zamu ya Diamond naye pia kamwanifollow Zuchu. Sasa kupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu, kama huyu hapa anasema kwamba Diamond bwana, fanya kweli bwana, tushachoka kuona unapelekeshwa. Huyu akasema pia kwamba sisi kama mashabiki tumelichoka haswa, anasema we need chombo mpya. Huyu akaja akasema ndio kwa sababu kwamba mara ya kwanza Diamond kumwanifollow Zuchu aisee, drama zote walizopitia Diamond Platnumz hakuwahi kumwanifollow Zuchu hata mara moja. Aisee, hii ni kali. Of course, yani kwa mara ya kwanza jamaa akamwanifollow bwana Zuchu. Drama zote ambazo alishawahi kupitia kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alikuwa bado hakuwahi kumwanifollow Zuchu. Huyu akaja akasema akasema kwamba ni kiki, utaona leo watakuwa wote Dodoma. Huyu akasema kwamba we pia uko huku mama's boy hapa. Huyu akasema pia kwamba kwani mwanaume ni Diamond tu, Zuchu tayari ni star mkubwa, atolewa na chaguo kutoka kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Huyu akasema pia kwamba vipi kama kablokiwa huyo Diamond. Huyu akasema pia kwamba yeye anamtaka Diamond Platnumz, sasa tupige tu kampeni mpaka aolewe. Akasema kwamba tatizo Zuchu anatuaibisha sana, yani anamtaka mwanaume at the same time ana act kama hamtaki. Akasema pia kwamba hawa wote wanafanya biashara na kinachoendelea ni biashara. Huyu akaja akasema pia kwamba biashara anaichezewa ni Zuchu na kisha malizwa kuchezewa anakwenda. Akasema kwamba jidanganye wakati Zari mwenyewe ameshasema Zuchu kazi yake ni kuondoka na kurudi. Akasema pia kwamba akasema wapi nikaone, kwa sababu kwamba kabisa Diamond na Zari na Zuchu hawa ni wafanyabiashara na wanapagawisha watu makusudi. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anafanya kiki tu ndio watu wafuatilie Young Famous and Africans. Yani anafanya kiki ya season 3 ya Young Famous and Africans. Ameona watu wako busy na mambo ya Tanzania, ameona wacha awavuruge. Kwa hivyo yakasa kwamba aifanyie kiki kwani ni ya kwake peke yake, anasema yeye ni kalipwa tu. Yakasa pia kwamba nasemaje? Yakasa pia kwamba karma is real, hatimaye na yeye kachezewa akamalizwa kwao. Twendeni tukamtie makonzi. Eti kwamba karma is real, Zuchu bwana hatimaye na yeye kachezewa akamalizwa kwao, twendeni naye tukamtie makwenzi. Yakasa pia kwamba nimecheka kifara jamani, kwa sababu kwamba Zuchu atolewa na mume mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Diamond Platnumz sio mwanaume pekee wa kumoa Zuchu. Yakasa pia kwamba eti utanichezea kisha uniache ni kweli, ila kwamba eti utanichezea kisha uniache ni kweli, ila inawahusu nini? Haya hayatuhusu mwaya. Huyu akaja akasema da, nimecheka kifara ise, kwa sababu kwamba nipo na Zura mpaka mapenzi ya muue. Yakasa kwamba nimeipenda hiyo. Yakasa pia kwamba aka eti anasemaje, akaitia Young Famous and Africans makonzi sasa.
Kwa sasa kwamba first time Simba kama follow mpenzi wake ise, anasema kwamba maybe hii ikawa really. Yakasema kwamba kiki za kijinga sana wanafanya hawa watu. Yakasema pia kwamba kumbe tuombe pia kama ni kiki iishe salama. Huyu akasema pia kwamba on this one anasema kwamba kiukweli nipo behind Diamond Platnumz. Kama ataendelea kuonesha na kukubali hizi disrespect, anasema kwamba kiukweli mwisho wa siku itakuja iwe mbaya. Anasema muda wote Diamond Platnumz amekuwa akirushiwa kwamba muda wote Diamond Platnumz amekuwa akirushiwa na kupata matatizo ambayo Zuchu anasababisha kwenye social media. Anasema kwamba kiukweli hii kitu itaua career yake. Anasema kwamba ataiona kwa sasa kama issue ndogo, lakini kwa baadaye itakuja iwe issue kubwa sana kama msanii. Anasema kwamba siku zote asichanganye kazi na miemko. Anasema Simba ni msanii mkubwa. Anasema kwamba anatakiwa kuwa Simba ni msanii mkubwa, ana familia nzuri, ana watoto ambao wanakuwa. Anasema haraka sana, vipi kama wakikuta hii baba yao anaifanya? Anasema kwamba itakuwa ni mbaya sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura must go, kwa sababu kwamba are you mad? Anasema did you see the videos on Netflix? Anasema who is disrespectful? Yakasema kwamba huyu dada Zuchu bwana hana pa kwenda. Anasema nguvu ya soda hiyo, aende wapi? Miaka yote alikaa home akisubiria Wasafi, basi aende Konde Gang, si anaumia, aondoke kwani Diamond Platnumz kamshikia bastola. Anatukana ndugu wa Diamond Platnumz, sijui mbwa etc. Si vyema. Anasema kwamba aige mfano wa bai wake. Katukanwa mara ngapi Diamond Platnumz mpaka akaimba wimbo kaka wa watu, na vile nilivyo mnyonge, tabia ya kuwajibu sinaga. Love, kwamba love me some Diamond Platnumz and Fantana, haswa the lips woyo. Anasema I had to recap to season 2 first, now I'm ready to watch the new season. Kaweka emoji kucheka.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.